Kwa majina naitwa Shadrack Noel Imani, ni mwanzilishi wa SwahiliFamily pamoja na matawi yake yote. Nikiwa kama mwanzilishi wa SwahiliFamily nimeambatana na wenzangu Mr. Nguchicha, lakini pia na Mr. Zaburi ambaye ni mwandishi wa vitabu. Tukiwa kama vijana wa chuo kikuu na tunaoenda kumaliza elimu yetu ya degree, tuliona kuna haja kubwa ya kuhakikisha kwamba jamii yetu inapata mabadiliko kutoka sehemu tuliyopo mpaka kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tukaamua kuanzisha programu hii ambayo tunahitaji kumhamasisha kila kijana mwenye ndoto asiweze kukata tamaa, lakini pia kila kijana mwenye ndoto aweze kupata elimu ambayo itamsaidia yeye kutoka sehemu moja ya kimaendeleo kwenda sehemu nyingine. Karibu sana kwenye somo letu la kwanza ambalo tutaenda kulitoa. Litakuwa somo zuri ambalo tunaamini litaenda kuweka historia. Litatolewa na mimi Shadrack Noel Imani pamoja na Mr. Nguchicha, lakini pia na Mr. Zaburi. Tuna imani utaenda kujifunza na kuelewa zaidi. Karibu sana.
Sawa kabisa, mimi ndo Abednego Nguchicha, kwa jina la Nguchicha. Tutaenda kuongelea masomo mbalimbali, lakini kwa leo tutaanza na somo linaloongelea kwamba ni jinsi gani mifumo na mazingira inachangia kumtengeneza kiongozi. Ni dhahiri shairi kwamba kiongozi anaweza akawa amezaliwa, lakini pia kiongozi anaweza akatengenezwa na mazingira. Lakini kwa leo tutaenda kuongelea kwamba ni kwa jinsi gani mifumo na mazingira au kwa kimombo wanaita system and environments. Tukiongelea swala la mifumo, kuna mifumo ya duniani huku ambayo ni mifumo ya elimu, kuna mifumo ya maisha, kuna mfumo wa nchi, kuna mfumo wa maisha ya mtu binafsi. Lakini tukiongelea swala la mazingira, tunaongelea yaliyomzunguka mtu. Mazingira ni pamoja na watu, mazingira ni pamoja na marafiki. Ni kwa jinsi gani yanaweza yakachangia mtu kuwa kiongozi mzuri au kiongozi mbaya. Kwenye swala la mfumo au kimombo wanasema system, mfumo unaweza ukachangia kiongozi kuwa mzuri au kuwa barakala au tunasema chawa. Sasa mfumo ndio utakaoamua unaoishi nao wewe uwe kiongozi bora au bora kiongozi. Kwa ulimwengu huu wa sasa hivi, vijana wana uwezo mkubwa, vijana wana nguvu, vijana wanajifunza, lakini pia vijana tunamaliza elimu ya juu kabisa chuo kikuu tukiwa na umri mdogo, lakini tunaiona mifumo haikubaliani na vijana sana. Mifumo inaona kwamba bado ni watoto, lakini ukweli ni kwamba hakuna mtu mtoto. Ukishapata elimu, Nelson Mandela anakuambia kama unahitaji kuwa na nguvu, soma. So if you need to become powerful, educate yourself. Kwa tukiangalia hata misingi ya viongozi wa taifa hili la Tanzania, hakukuwa na mzee. Nafikiri naweza nikakupa kwa haraka haraka mahesabu madogo ya viongozi wa Afrika, viongozi wa Tanzania, namaanisha viongozi wa Tanzania. Kiongozi wa kwanza wa taifa hili letu pendwa kabisa la Tanzania ambaye alikuwa ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wala hakuwa mtu mkubwa sana, alikuwa na miaka ya 41. Alafu makamu wake wa rais alikuwa Rashid Mfaume Kawawa. Rashid Mfaume Kawawa alikuwa na miaka 34. Kuna kiongozi mwingine anaitwa Oscar Kambona alikuwa na miaka 35. Ukija kwa John Malecela alikuwa na miaka 32. Ukija kwenye waziri wa kazi anaitwa Michael Kamaliza alikuwa na miaka 33. Ukija kwa waziri wa sanaa alikuwa anaitwa Nangwanda Mabarakela Chawa alikuwa na miaka 35. So unaona hata msingi na mfumo wa Tanzania umejengwa kwenye mabega na migongo ya vijana. Kwa leo tunaamini kwamba mifumo inaweza ikachangia kuzalisha viongozi wazuri au viongozi wabaya. Leo tuna kiongozi anayeongoza kwa kuleta mapinduzi ya fikra, mapinduzi ya ufahamu, mapinduzi ya uchumi na uhuru wa kufikiri. Rais kijana kabisa mwenye umri wa miaka 34, Ibrahim Traore, rais wa Burkina Faso, rais wa mpito. Pamoja na kwamba amepita kwa serikali ya mapinduzi, lakini anaonyesha dhahiri shahiri kwamba Vijana tuna nguvu, na hata maandiko yanasema na waandikieni ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na mmesha mshinda shetani. Kwa hiyo sisi ndio kundi pekee ambalo hatupigani na shetani, tumeshamaliza vita naye. Kwa hiyo naamini kwamba hii mifumo inatengeneza viongozi. Ukija kwenye swala la mazingira, kuna nadharia nyingi sana ambazo ni nzuri. Baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati, mazingira yalichangia yeye kupata fikra tunduizi na kuona kwamba Tanzania sasa uhuru ni haki yetu. Alienda kusoma huko gaibuni, kutana na watu wanaitwa White Fathers, mababa weupe. Akakutana na kikundi kingine sitokitaja jina lake, wakawa wanamwambia ninyi mnaweza kujiongoza. Kwa mwalimu baada ya kumaliza elimu yake huko ugaibuni, alivyorudi Tanganyika wakati huo, akarudi na fikra kwamba kumbe tumekandamizwa muda mrefu. Mazingira aliyoyakuta kule akamfanya aone kwamba tunastahili sasa kujiongoza sisi wenyewe. Mazingira yaliyomfanya Patrice Lumumba wa Kongo kusema, kumwambia mfalme wa Belgiji, sisi sio nyani wenu tena, ni mazingira yalimtengeneza akawa jasiri. Leo tuna mtu kama Profesa PLO Lumumba, mazingira yamemtengeneza. Na kwa bahati nzuri mimi nipo kwenye platform ya viongozi vijana wa Afrika, yani Africa Youth Leadership Forum. Tunapata mafundisho kwamba mazingira yanatengeneza mtu kuwa kiongozi. Ukiona hata kwenye maandiko Musa alivyolelewa, amelelewa kwenye ufarao, ufalme wa kifarao unakuwaje, mifumo inatakiwa iendaje, mazingira yanakuwaje. Kwa hiyo mazingira yanachangia mtu kuwa kiongozi bora au kiongozi mzuri. Leo tukitengenezewa mazingira ya kuwa waoga, tutakuwa viongozi waoga maisha yetu yote. Tukitengenezewa mifumo ya kwamba vijana hawawezi, hatutaweza milele kwa sababu ya mifumo. Lakini mifumo ikibadilika, ikaona leo nchi inafanya kazi na vijana, kina Kena ni kiongozi, ni vijana. Unakuta viongozi wadogo, rais wa nafikiri anaitwa Bavicha ni kijana. Ukiangalia Bashe ni kijana. So unaona hii mifumo ni kweli inatengeneza viongozi wazuri au wabaya. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kuzingatia mifumo na mazingira katika kutengeneza viongozi. Maana mimi ukiniuliza unataka nafasi gani, nakwambia mimi nafasi ninayoipenda ni ya kuwa raia mwema. Hakuna nafasi nzuri kama ile. Utaitumikia nchi kwa uhuru, utatumikia nchi yako bila kuwa na bugdha na mtu. Kwa nafasi ya kuwa raia mwema, kilichonifanya niwe raia mwema ni mazingira na mifumo niliyoikuta. Kwa nafikiri mimi mazingira yana nafasi kubwa sana ya kumfanya mtu kuwa kiongozi bora na kiongozi mzuri. Lakini mifumo, nchi yetu ya Tanzania leo ina mifumo yake. Nchi zingine za ughaibuni wana mifumo yao. Sisi tuna chuo kinaitwa Uongozi Institute. Hiyo ni mifumo ya kujitahidi kwamba tunatengeneza viongozi. Kwa hiyo mazingira haya yana mchango mkubwa. Hivyo hata jamii izingatie mifumo inayotumika ili kutengeneza viongozi. Kwa hiyo nafikiri kwa kulianzisha hili na kuichokoza mada, tumeona ni kwa kiasi gani kidogo sana mazingira yanachangia, mifumo inachangia katika kutengeneza viongozi. Na mifumo ikiwa mibaya, tutatengeneza viongozi wabaya. Mazingira yanaweza kuwa mabaya, mifumo ikawa mizuri, bado tukapata kiongozi. Lakini mifumo ikiwa mibaya, mazingira yakawa mazuri, huyo mtu hawezi kuwa vizuri, kwa sababu mifumo inakaa kwenye ufahamu. Kwa hiyo kila anachokuja ukitafsiri kwenye ufahamu kimetokana na mifumo. Hata kama ukimwekea mazingira mazuri, lakini mifumo alionayo kichwani haipo hivyo. Kwa hiyo ukiangalia hata kwenye maandiko, Musa amekulia kwenye mifumo ya Misri na ufarao, lakini alipotoka kwenye mazingira yale akambadilisha, lakini ule mfumo wa kwamba yeye ni kiongozi, yeye ana nguvu, yeye sio mfarao, yalikuwa kichwani kwake. Kwa nafikiri mazingira yanachangia kwa kiasi kikubwa sana. Yeah. Sijui wenzangu wanasemaje hapo.
Na kwa upande wangu mara baada ya kuintroduce hii topic, niliweza kuangalia kwa mazingira ya Tanzania na namna ambavyo Tanzania au kijana wa Kitanzania anaandaliwa kuwa kiongozi mbaya au anaandaliwa kuwa kiongozi mzuri. Na hakuna mtu ambaye amezaliwa kuwa mla rushwa au amezaliwa kutokuwa mzalendo wa nchi yake au tuseme amezaliwa labda kuwa kiongozi mzuri. Hata kama huyo mtu atakuwa amezaliwa ana sifa zile za kuwa kiongozi, lakini kama atakutana na mazingira yasiyo sahihi, maana yake ni kwamba huyu mtu atapotea. Au ana sifa zisizo sahihi, lakini akakutana na mazingira yaliyo sahihi, sifa zake zitaweza kupotea na mwisho wa siku tusimpate kiongozi. Nchi yoyote, taifa lolote ili liweze kuendelea, taifa lolote ili liweze kupata maendeleo, ni lazima liweze kuhakikisha kwamba linapata viongozi ambao wanakuwa kwenye level mbalimbali. Na hao viongozi wasiwe ni watu ambao, unajua kuna tofauti ya watu walioshika nafasi na viongozi. Unaweza ukawa uko kwenye nafasi lakini haukizi kuwa kiongozi. Na ndio maana ukisoma Biblia, Yesu alisema kwenye kitabu cha Mathayo kwamba yeyote yule ambaye atahitaji kuwa kiongozi lazima akubali kuwa mtumwa wa nani? Wa kwenu. Kwa hiyo unakuwa kiongozi kwa sababu sisi unaotuongoza tupo. Unakuwa kiongozi ili usevu kwa ajili yetu, ili utusaidie sisi kuweza kufikia ndoto na matamanio ambayo tunakuwa nayo. Lakini tofauti yake ni kwamba tunapata viongozi ambao wanasevu maslahi yao wao binafsi, tofauti na kusevu maslahi ya taifa kwa ujumla, tofauti na kusevu maslahi ya nchi kwa ujumla. Na yote haya yanatokana na aina ya mifumo ambayo tunapitia ama tunakuwa. Ukiwa Tanzania, wazazi watamzaa mtoto aidha wa kike au wa kiume. Lakini hao wazazi watakuwa na dini, aidha watakuwa Wakristo, Waislamu au hawatakuwa na dini. Lakini pia baada ya muda watamchukua mtoto wao watamkabidhi shule. Kwa hiyo hizi ni system ambazo tumeweza kuishi nazo. Kwa hiyo kwa upande wangu nimeweza kuandaa sehemu tatu ambazo naamini kama hizo sehemu zikifanyiwa marekebisho, kama hizo sehemu zikashikwa vizuri, zitapelekea sisi kama kizazi kuweza kufanikiwa na kupata viongozi walio bora. Lakini taifa lolote lile duniani linahitaji kiongozi bora ili liweze kuwa na mwelekeo, au linahitaji watu walio kwenye nafasi wasio viongozi ili liangamie kabisa. Kwa hiyo ni juhudi zetu kuhakikisha hii mifumo inaweza kukaa vizuri na inaweza kutusaidia. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba tumekuwa na changamoto ya viongozi wabaya. Lakini pia kwenye ubaya huu tumekuwa pia tunapata faida ya kupata viongozi walio wazuri. Lakini kiongozi mzuri ametoka kwenye familia na kiongozi mbaya ametoka kwenye familia. Kiongozi mzuri ametoka kwenye dini fulani, lakini pia kiongozi mbaya ametoka kwenye dini fulani. Kiongozi mzuri pia ametoka kwenye shule fulani au elimu fulani, lakini kiongozi mbaya pia ametoka kwenye elimu fulani. Na ni ukweli ambao unagusa kwamba taifa lolote duniani halianzii bungeni, halianzii kwenye kiti cha urais. Taifa lolote lile duniani huanzia nyumbani, huanzia darasani au katika nyumba za ibada. Mle ndo tutapata wale viongozi ambao wataweza kutusaidia na kutusaidia. Lakini pia huwezi ukapima ukubwa wa taifa lolote lile kwa kuangalia level yake ya teknolojia, miundombinu yake, wana magorofa mangapi, lakini utapima kwa kuangalia watoto wa hilo taifa. Kwa hiyo moja, nitaanza kuelezea kwenye upande wa dini ni namna gani upande wa familia ni namna gani familia zinasaidia. Moja, familia ni shule ya kwanza ya viongozi wa taifa lolote lile, kiuchumi, kijamii na kisiasa. Kwa hiyo kabla hujakabidhiwa kwenye dini, hujakabidhiwa shuleni, sehemu ya kwanza wewe kujifunza ni familia. Lakini katika familia bora, mtoto hujifunza heshima, mtoto hujifunza nidhamu na mtoto hujifunza upendo. Na vile vitu anavyojifunza kwa levo yake vinamsaidia yeye kuweza kuwa mtu mkubwa. Lakini katika familia isiyo sawa, mtoto hujifunza hofu, mtoto hujifunza vurugu, mtoto hujifunza hasira kama mtangulizi wangu alivyosema.
Kwa mfano, ukiangalia taifa letu limejengwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ukiangalia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hakutoka kwenye familia inayomiliki manyumba makubwa, labda familia inayomiliki magari, labda familia ambayo ina teknolojia kubwa, lakini aliweza kutoka kwenye familia ambayo ilimfunza maadili, ilimfunza unyenyekevu, ilimfunza bidii na mshikamano. Na mwisho wa siku yeye hakuachiwa urithi wa mali wala hakuachiwa urithi wa teknolojia kubwa, lakini aliachiwa urithi wa tabia njema ambayo ndio imekuja kutujengea taifa kubwa la Tanzania lenye mshikamano. Lakini pia familia hujenga tabia, familia hujenga ndoto, familia pia hujenga heshima. Familia bora sio lazima iwe tajiri kwa pesa. Familia bora sio lazima iwe tajiri kwa teknolojia. Familia bora inakuwa ni tajiri wa upendo. Familia bora inakuwa ni tajiri wa maadili, na mwisho wa siku itaweza kutuzalishia vijana wenye ndoto na vijana wenye mafanikio makubwa. Nikienda upande wa pili, upande wa dini, tunasema dini ni roho ya taifa. Ogopa sana kitu chochote kile duniani, lakini dini inatakiwa iheshimiwe, kwa sababu dini inaweza kuzalisha watu wa hatari sana, kwa sababu mtu anakuwa anaamini. Kama mtu ameamini kwamba hiki ndo kitu Mungu anataka, itamaanisha kwamba huyo mtu atasimama kwenye misingi ile. Kwa hiyo mtu anaweza akafanya kitu kibaya kwa kuamini kwamba Mungu anataka nifanye hichi kitu. Sasa mtu wa namna hiyo ni ngumu sana kumzuia. Kwa mfano sisi Wakristo tunaamini Mungu yuko juu ya kila kitu. Kwa hiyo kama mtu anaamini kwenye kitu kisicho sahihi na anaamini kupitia dini, mwisho wa siku ni kwamba tutampoteza. Watu wanavyoenda kwenye dini, wanavyoenda kwenye ibada kusali, wanavyoenda msikitini, wanaenda kwa sababu wana maswali kwenye mioyo yao, wanahitaji majibu. Lakini tukienda kanisani hatupati majibu. Kanisani tunajifunza hofu, tunajifunza kumuogopa Mungu na sio kumuelewa Mungu. Mimi naelewa kwamba Mungu sio dikteta, na ndio maana hakutaka kutufosi tumfuate au tusimfuate. Lakini ukienda ibadani tunafunzwa hofu, tunafunzwa kuogopa, tunaambiwa kwamba ipo siku Mungu yupo atawachoma moto nyinyi wote. Kwa hiyo hatuendi kujifunza na kuyaelewa maneno ya Mungu, zaidi tunaenda kupata hofu. Kwa mfano mimi nakumbuka nikiwa darasa la 7 nishai kupigwa nyumbani na mzazi na nikaitwa kabisa kanisani kwamba ni mtoto mwenye nisiye na nidhamu. Na chanzo kilikuwa niliuliza swali wakati ibada inaendelea. Mchungaji alisema kwamba shetani aliwadanganya Adam na Eva, kwamba aliwaambia wakila tunda watapata ujuzi wa mema na mabaya. Lakini baadaye tena akatuambia kwamba walivyokula lile tunda macho yao yakafunguliwa, wakajua mema na mabaya. Sasa nikashindwa kuelewa, mchungaji alikuwa anamaanisha shetani ni muongo, amedanganyaje, wakati tena anatuambia kwamba hicho alichokidanganya ndicho kilichotokea. Kwa hiyo nikanyosha mkono kuuliza swali kwamba hapa shetani alidanganya kipi? Umesema alisema wakila tunda watajua ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo kama mtoto ilikuwa natakiwa nielekezwe, nifundishwe. Lakini nikaonekana kama ni mtu ambaye na ugomvi, ni mtu ambaye siwezi kujifunza. Kwa hiyo kwa kiasi fulani pale ina maana unazalisha kiongozi ambaye kesho na kesho kutwa hawezi kuuliza, hawezi kujifunza. Kwa hiyo ibada na nyumba za ibada zinatakiwa zitusaidie sisi kuweza kutukuzia hawa vijana. Na hata ukisoma kwa wenzetu Waislamu wanasema kwamba hakika Mwenyezi Mungu anakuaminisheni muwakabidhi watu amana zao, na mnapohukumu muhukumu kwa nini? Kwa haki. Kwa hiyo kumbe hata shida sio kwenye vitabu vya dini, shida ipo kwa watu wanaotuwasilishia. Vitabu vya dini vimeshatambua umuhimu wa haki, vimeshatambua umuhimu. Hata ukifungua tulisema kwamba kwenye kitabu cha Mathayo kinasema kwamba anayetaka kuwa mkubwa kati yenu awe mtumishi wenu. Kwa hiyo kumbe shida sio vitabu vya dini, shida ni utaratibu wa wanadamu walioweka ili kumfikia Mungu. Na mwisho kabisa tutaenda kuzungumzia namna walimu wanavyochangia kuua ndoto za watu au kuzikuza zile ndoto za watu. Tunapoenda shuleni tunakuwa tumeenda si kujifunza makaratasi, si kujifunza tu namna ya kupata A ya chemistry.
Namna ya kupata A ya pabu, namna ya kupata A kwenye masomo ya sheria, namna ya kupata GPA kubwa. Tunaenda shuleni kujifunza vitu vingi sana, lakini ukifika shuleni kuna wakati ukutani na vile vitu unakuta labda niseme mwalimu si mwalimu wa somo tu. Mwalimu ni mchochezi wa matumaini. Mwalimu anasisimua fikra. Mwalimu ni mjenzi wa mtoto ambaye huyo mtoto ni kiongozi wa kesho. Kwa hiyo mwalimu unavyokuwa unafundisha mtoto, unatakiwa si unamfundisha masomo peke yake, umfundishe future, umfundishe kujitegemea, umfundishe kuwa kiongozi mkubwa wa kesho. Nakumbuka mwalimu wangu mmoja wa chemistry alikuwa anaitwa Mwalimu Nation. Yule mwalimu alikuwa kila akiingia darasani alikuwa na msemo wake mmoja, alikuwa anatuandikia kwenye notes na tulikuwa pia tunauandika, na akifika ubaoni anaandika pale kwamba effort plus prayer is equal to success. Ingawa by the way kipindi anatufundisha O level nilikuwa mjinga mjinga, nilikuwa simuelewa anamaanisha nini. Nimekuja kumuelewa advance. Certain teacher alikuwa anatupa historia yake ya maisha. Mwalimu alikuwa anatufundisha namna ya kuwa viongozi bora. Nakumbuka kwa mara ya kwanza na wajua viongozi wakubwa ilikuwa kupitia mdomo wake. Alikuwa anatupa mifano ya wale viongozi. Kwa hiyo we need teachers of such kind. We need teachers that can build the future of someone. Tunahitaji walimu ambao hawazalishi A tu, kwa sababu hata wao wanaokula rushwa si ajabu walifanya vizuri darasani. Si ajabu inayokula rushwa ni GPA ya 5. So we need to make sure kwamba tunaboresha. Lakini nikimrifaa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenye swala la elimu, alisema kwamba elimu sio njia ya kuepuka nini? Umaskini, bali elimu ni njia ya kupambana na nini? Na umaskini. Sasa hivi mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa 3, naenda kumaliza degree yangu. Swali ni je, naondoka na degree yangu nimejifunza kupambana na umaskini? Swali ni kwamba nimetoka shule, natakiwa niende kukaa nyumbani kuongezeka kuwa maskini mpya ambaye niko unemployed, sijaajiriwa. Kwa hiyo taifa lolote linatakiwa kuhakikisha kwamba mifumo yake ya elimu inakuwa sawa. Watu wafundishwe uzalendo, mifumo yake ya elimu iwe rafiki. Kuna watu ni madaktari, kuna watu ni maprofesa, wana certificate zenye doctorate au zenye profesa, lakini moyo wao upo certificate au moyo wao uko darasa la 7. Nakumbuka shai kumsikia daktari kwa macho yangu mawili ananiambia kwamba mimi ndio nimeshika hii nafasi na hutopata hii nafasi, sitokupa. Kwa hiyo nini najifunza kwa huyu daktari? Lakini unaweza ukawa unauliza kitu kilicho sahihi kabisa. Sasa hivi ni kawaida kabisa unakuta profesa anamtishia mwaka wa kwanza kumfukuza shule. Profesa mtu kabisa na elimu yake, dokta, anamwambia mwanafunzi ambaye anajitafuta wa degree kwamba huwezi kutoboa bila mimi. Kwa hiyo mwisho wa siku tunazalisha watu waoga na wenye wasio na maendeleo na wasio. Na mwisho kwa kumalizia ni kwamba mtoto azaliwe akiwa mbaya, ila jamii ndio imeshindwa kumlea. Na kuna kauli moja nilikuwa napenda kuisema na kuanzia leo ndaiacha, kwamba mtu ameshindwa kubadilishwa na mama yake, mtu ameshindwa kubadilishwa na baba yake nyumbani, mtu ameshindwa kubadilishwa na balozi, mtu ameshindwa kubadilishwa na mchungaji wake, alafu wewe mtu mzima ndio uje umbadilishe leo. Swala ni kwamba hatutakiwi kuwakatia watu tamaa, tunaweza kuwabadilisha na kuwafunza na kuwatoa pale walipo kwenda kwenye level nzima ya nini ya maisha. Mtoto aliyekuzwa vizuri, thamani yake itaishi vizuri na atakuwa ni mtu mkubwa wa kesho. Na lastly, wakati Mr. Zaburi anaingia, napenda kuquote kitu cha mwisho kutoka kwa Albert Einstein. Albert Einstein alisema kwamba dunia inaangamia si kwa sababu ya kukosa watu wema. Dunia inaangamia si kwa sababu ya watu wabaya, ila dunia inaangamia kwa sababu ya watu wema wasiochukua hatua. Kwa hiyo nitoe wito kwa familia, nitoe wito kwa wazazi, nitoe wito kwa walimu, nitoe wito kwa wanafunzi. Huu ni muda wa watu wema kuchukua nini? Hatua. Kama watu wema wasipochukua hatua, watu wabaya wataendelea kututawala na mwisho wa siku tutazalisha taifa lililo bovu na lisilo zuri. Tutegemee maendeleo makubwa kutokana na mabadiliko ya watu wema. Mungu ibariki dunia, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki SwahiliFamily, SwahiliFamily to the world.
Lakini pia kwa kuzingatia vitu vichache, unajua kati ya sumu kubwa tunayolishwa vijana katika ile eneo la dini. Unajua Yesu alipokuja Bwana hakusema huu TAG, huu FPCT, lakini aliyeitoa pale Samaria kuipeleka Yudea akaenda kuita Pentecost. Aliyeitoa Samaria akaipeleka Roma akaenda kuita Katoliki. Aliyeitoa kwa alikotoa akaenda kuita Sabato. Je, elimu tunazopewa dini kwamba wewe ni Mpentekoste, wewe ni MTAG, wewe ni MAGT. Je, ni elimu ya Mungu? Watu wanafundishwa kushindana na shetani, ili hali shetani ana akili kuliko mwanadamu, isipokuwa neema ya Mungu ndio inatusaidia na inayotufunika. Kwa mimi nachoona hapa kwenye mifumo ya dini, mifumo ya dini pia inachangia vibaya sana. Kuna mtoto anazalishwa na leo tunaenda kujifunza kuhusu Anglikana. Sasa ile Anglikana is about God and na kitu asichokijua watu, siku ya kwenda mbinguni, muhuni, mchungaji, askofu, mzazi, wote tunatoa maelezo kwa Mungu huyu mmoja na malaika huyu, na adhabu yetu kama ni nzuri nzuri, kama mbaya mbaya. Kwa nafikiri kuwatoa watu tongotongo sio njia sahihi ya kuwafundisha udini, kwa sababu tunatengeneza matabaka. Tanzania ukiuliza kabila unaulizwa kwa unaenda kutambika. Lakini unapouliza ukabila, ni kweli unauliza kabila unaenda kutambika wewe? Huendi kutambika. Lakini pia kiongozi mmoja amesema, Chinua Achebe, tatizo sio viongozi, tatizo tunaachia fisi walinde kondoo. Alafu kitu kingine anasema, iko wapi miche mibichi inayoota ikiwa miti mikongwe inakufa? Where are the young suckers of banana? Where while the old bananas are dies. So mifumo pia itengenezwe kukuza viongozi wajao. Leo malekcha wakistaafu watengeneze kizazi kingine nyuma yao ambacho watafanya kile wanachokifanya. Lakini kitu kingine anakwambia, vijana sio kwamba hawawezi kula rushwa, ila kuna viumbe tu ni havijapata nafasi, vingekula rushwa haswa. Lakini tatizo kubwa tulilonalo, tuna maprofesa, tuna madokta, lakini dokta aliyesomeshwa na mama muuza mboga, muuza mkaa, nini, very low business, anashindwa ku raise fellows professors. Hiyo ni changamoto, kushindwa ku raise professor wengine. Ndio tunaweza kusema kwamba where are the young suckers, why the old bananas are dies. Kwa hiyo nafikiri hii mifumo ya dini, familia, shule na shule zistop kufundisha watu. Mtoto anakuwa anaambiwa utachomwa moto wewe. Kwa mtoto anakuwa sio kwamba hatendi dhambi kwa sababu anajua anamkosea Mungu, hatendi dhambi kwa sababu anaogopa. Lakini tukimfundisha mtoto ule uhalisia kwamba dhambi ni matendo yasiyomfurahisha Mungu, anaelewa. Lakini kwa kumfundisha kwamba babako atakupiga, nitakunyima biskuti. Heaven kwenye maandiko tunaambiwa mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa, harusi ni moja ya mwana kondoo. Sasa wewe unaanza kutukadirisha, utachoma moto au utakula biskuti, hautatengeneza watoto wanaosali vizuri. Kwa hiyo nafikiri hii mifumo iko hivyo.
Na sasa tunapoongelea mifumo na uongozi uliopo unavyotengeneza kiongozi mkubwa. Sasa je, ni nani anaweza akatengeneza huo uongozi au anaweza akabadilisha hiyo mifumo? Ni swala ambalo la kujiuliza kama vijana. Ujue tulipo sasa hivi inatokana na mifumo iliyotengenezwa nyuma, na tunapoelekea itaamuliwa na mifumo tutakayoitengeneza sisi. Swali, je, ni nani wa kutengeneza hiyo mifumo? Sasa jibu ni moja. Anayetakiwa kutengeneza hiyo mifumo ni mimi au wewe. Anahitajika mtu mmoja tu, ambapo ndo taongelea uongozi binafsi. Sasa uongozi binafsi unatengenezwa na mambo mengi. Kama watangulizi walivyoongelea, unatengenezwa na mazingira na mifumo na uongozi uliopo. Lakini pia haijalishi yote, kama mifumo ni mibaya, sasa je, tutaendelea na hiyo mifumo? Ina maana anahitajika mtu huyu mmoja ambaye ataweza kubadilisha hiyo mifumo. Na huyu mtu anatakiwa azingatie mambo makuu matano. Cha kwanza ni kujitambua, self awareness. Hapa self awareness anatakiwa ajiulize maswali makuu manne. Mimi ni nani? Hii swali litajibu identity.
Mimi nimetoka wapi, ninaelekea wapi? Ninaelekea wapi ina maana ni vision. Je, ninakoelekea na vitu ninavyofanya vinanipeleka ninapoelekea? Kitu kingine, swali la tatu, nimezaliwa kufanya nini? Hii swali linajibu kusudi. Ina maana kila mtu kuna kusudi limemleta duniani. Kila mtu amekuja duniani kwa kusudi. Kwa hiyo kusudi lako ndio litakaloamua eneo lako la uongozi. Kwa kama ulizaliwa kwenye una kipaji cha mziki, kwa kusudi lako lipo kwenye mziki. Kupitia sanaa yako unakomboaje jamii iliyopo? Jambo lingine ni uwezo. Ninaweza kufanya nini? Ninaweza kufanya nini? Kila mtu kwa ujuzi wake, kwa elimu yake, katika kila kitu anachokifanya anatakiwa atengeneze kizazi ambacho kitakuja kuwa bora baadaye. Sasa jambo la pili ni kujiamini, self belief, hali ya kujiamini. Siku zote unaweza ukafanikiwa kama unajiamini, hata kama watu wengine hawakuamini. Lakini hauwezi ukafanikiwa usipojiamini, hata kama watu wengi wanakuamini. Ina maana ili uweze kufanya mambo makubwa lazima ujikubali mwenyewe. Sasa katika ukuaji, mchakato wa ukuaji, kuna changamoto nyingi ambazo kama watoto wanapitia, ambazo zilinyima ujasiri, kama Mr. Shedi ulivyoongea, ulivyouliza swali ukakosoa. Ina maana vitu kama hivyo, kukosoa inanyima ujasiri wa mtoto, na mtoto kawaida siku zote anakuwa anajifunza. Kwa ile hali ya kukosoa, kutumia lugha ya ukali inanyima ujasiri, na unavyonyima ujasiri wa mtoto ina maana inamvunja nguvu ya kuweza kuongea, na hicho kitu baadaye kinakuja tunakiona ukubwani. Ina maana tunajengewa uoga tangia tukiwa watoto. Ina maana ni vitu ambavyo tunapandikizwa tukiwa watoto. Sasa ili mtu aweze kufanya mambo makubwa lazima ujiamini. Ujue kuna mambo mawili, kuna uhalisia na kuna changamoto. Kwa hiyo unavyojiassess, unavyojiangalia, lazima ujue uhalisia. Uhalisia siku zote pia, moja ya uhalisia ni past, mambo yaliyopita. Sawa, nimepita kwenye changamoto kama hizi. Sawa, nimejengwa hivi, nimejengewa uoga. Sasa je, hiki kitu kikoje? Ina maana huo ni uhalisia, ni past tayari vimeshajengwa. Sasa changamoto ikoje? Changamoto ni future. Nabadilishaje hiki kitu ambacho kimepandikizwa kwangu? Ndio future sasa unaangalia. Sasa takibadilishaje? Kwa hiyo changamoto siku zote zinatatuliwa. Kwa ukishajua hii ni changamoto, lazima ujiandae uweze kukitatua. Hapa ndo inazaa jambo langu la tatu ambalo ni kujifunza. Kwa hiyo lazima uzidi kujifunza. Unapojifunza siku zote, you learn, you unlearn, you relearn. Na maana gani? Unapojifunza ina maana unapata vitu vipya, hapo tunasema you learn. Lakini pia unaacha vitu vingine, you unlearn. Ina maana kuna imani ulikuwa umezijenga ambazo zilikuwa hazikupeleki sehemu ambayo unahitaji kwenda. So you unlearn, una unlearn vitu kama hivyo. Lakini pia you relearn. Kuna kitu ulikuwa unakijua kwa namna nyingine. Unapozidi kujifunza unapata mafunzo kwa namna nyingine, au unapata ufunuo wa hicho kitu kwa namna nyingine. Kwa hiyo lazima kiongozi awe ni mtu wa maarifa. Ili uweze kubadilisha mifumo lazima uwe ni mtu wa maarifa. Ujue nikifanya kitu fulani kitanipelekea sehemu fulani. Na jambo la nne ni mabadiliko. Hatuwezi tukafanya mambo makubwa au tukatengeneza viongozi wakubwa tukibaki na mifumo ile ile, tukibaki na namna ile ile ya uongozi. Lazima tupate mabadiliko. Kwa kuleta mabadiliko ni mimi na wewe. Na tukishafanya mabadiliko sasa lazima tuwe na hali ya mwendelezo, ambalo ni jambo la tano. Kwa tumeshafanya kwenye nyanja moja, tumefanya kitu kizuri kwenye nyanja moja, sehemu nyingine ina maana consistency, tunakuwa na consistency katika kila eneo. Msanii Pablo Picasso aliwahi kusema kwamba kila mtu anazaliwa akiwa msanii, lakini changamoto inakuja kubaki msanii pale anapokuwa. Kwa nini sasa? Kwa sababu jinsi anavyokuwa mtoto, namna anavyozidi kukua, ina maana ile hali ya kujiamini, ile hali yake ya udadisi inazidi kunyonya. Na wanaonyonya ni watu gani? Ni mifumo iliyopo, wazazi tulionao, viongozi tulionao, walimu tulionao, mazingira ambayo yanamzunguka, marafiki na jamii alionao, ndio yanayo affect ujasiri wa mtu kuweza kusimama kama kiongozi. Sasa ili uweze kusimama lazima ujue, je, kama mtu ujiulize, mimi ninaelekea wapi? Watu, je, watu ninaoongozana nao wanaelekea ninakoelekea? Watu unaokimbia nao siku zote ndio wataamua sehemu utakayoishia. Kwa hiyo ukitaka kufika mbali, kimbia na watu wanaoelekea mbali. Lakini pia ukitaka kufanya mambo makubwa, ambatana na watu wanaofanya mambo makubwa. Sasa je, kama wewe hujafanya mambo makubwa, Utaambatana na watu gani? Ina maana unatakiwa uanze wewe. Kila kitu kinaanza na mtu mmoja, katika familia, katika jamii, ni mtu mmoja tu ndiye anayehitajika, ambao ndo tunaongelea personal leadership, uongozi binafsi. Mfano Martin Luther King Jr. Marekani, kulikuwa kuna ubaguzi wa watu weusi, lakini yeye alikuwa na ndoto ya watoto wetu kukua bila ubaguzi wowote, na ndipo alipoanzisha kampeni ya usawa wa rangi Marekani. Sasa ni kitu ambacho kilianzishwa na mtu mmoja, mtu aliyekuwa na ndoto, mwenye maono, akajiassess, akajiangalia, na ndiye alipoanza. Kwa hiyo mabadiliko yoyote kwenye kampuni yanaanza na mtu mmoja. Mtu mmoja ndio akuleta hiki kitu hakipo sawa, na watu wengine wakasupport. Kwa hiyo anahitajika mtu mmoja katika kila eneo kuweza kubadilika. Kwa hiyo jijenge kuwa kiongozi, na kiongozi ni wewe, sio mwingine, sio mimi, sio wewe, sio bali kiongozi ni wewe. Ni mtu mmoja, anahitajika mtu mmoja tu kuweza kubadilika. Asante sana.
Sawa kabisa, sawa kabisa.
Baada ya kuwasikiliza ndugu yangu Zaburi pamoja na Mr. Nguchicha, I hope kwamba mmejifunza na I hope pia itakuwa ni mwanzo mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba vipawa vinaenda kuwa vitu vikubwa sana. Tumeweza kuandaa hili somo kwa kuwa tunaamini kiongozi ndo kila kitu. Na wewe hapo ulipo, nikifanya summarization ya tulichoongea hapa in general, Zaburi amezungumza hapa kwamba wewe hapo ulipo, wewe kama wewe ni kiongozi. Ili uwe kiongozi hauhitaji kuwa na nafasi, kwamba sio lazima uwe kwenye nafasi ndio uwe kiongozi. Wewe kama ulivyo unaweza kuwa kiongozi. Sasa unakuwaje kiongozi? Kwa kuwa na self discipline kama alivyosema, kuwa na determination kama alivyoelekeza, lakini pia ukubali kujifunza kutokana na wale watu waliofanikiwa. Watu wote wakubwa duniani walikuwa wana ndoto kwanza. Nakumbuka hata Martin Luther King hapo ambaye amemtolea mheshimiwa mfano, alisema "I have a dream." Kwa hiyo it means kwamba alikuwa na ndoto. Video hii itapatikana kwenye mtandao wa YouTube, itapatikana kama audio podcast kwenye Boomplay, lakini pia tutakuwa tuna share kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ya Mr. Nguchicha pamoja na Zaburi pamoja na ile ya SwahiliFamily. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa chachu ya kukua kwa vijana wenzetu na kufikia malengo. Nipende pia kutoa shukrani zangu za dhati kwa Pofa Studio, na kama unavyoona hapa, hii video imeweza kuandaliwa na Pofa Studio. Pia ni watu ambao wamehusika nyuma ya kamera, si tu kutengeneza picha nzuri, si tu kutengeneza video nzuri, bali kutengeneza kitu ambacho kitaenda kuwa future kubwa na kutunza kumbukumbu ya taifa letu. Kwa hiyo nitoe pongezi kwa Pofa Studio, na ndivyo taasisi kubwa zinavyokuwa. Haukui peke yako, unabeba watu wengine. Lakini pia tumeweza kupata sapoti kutoka kwa SwahiliFamily, ambao SwahiliFamily tumeanzisha MNN ambao mmeiona hiyo, mimi nina ndoto, na suni Mr. Zaburi na Mr. Nguchicha wataachia program za kwao ambazo ni training za kwao ambazo wao wameziandaa kama ambavyo wameliandaa hili somo. Kwa hiyo sisi kama Swahili tutakuwa bega kwa bega na wao, na nina imani wewe kama kijana wa Kiswahili una la kujifunza hapa na una la kukusaidia kuweza kufikia malengo. Mwisho wa siku ni kwamba this is MNN, mimi nina ndoto, sikati tamaa. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki SwahiliFamily, SwahiliFamily to the world.